Bana odi hii inaitwa Gen X Online TV. Mimi naitwa Chiwaga na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Story kubwa sasa hivi ambayo ina trend ni juu ya ngoma kali ambayo imetolewa na msanii Alikiba, ngoma inaitwa Mediocre, na najua unataka kujua mengi juu ya hii ngoma, mambo ambayo yamejitokeza miongoni mwa diss track ambazo humu zinamhusu Diamond Platnumz. Wengi wanafahamu hivyo. Hata sisi tukaona wao wanavyohisi, labda sisi tufikishe. Inaweza kuwa Diamond inamhusu au haimuhusu. Sasa mimi nakwambiaje, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Au vipi? Mimi naitwa Chiwaga, utakuwa umetisha sana na utakuwa umefanya jambo lenye faida ile kilobawisi kabisa. Story kubwa town ambayo sasa hivi ina trend juu ya ngoma kali ya Alikiba ambayo inaitwa Mediocre, na najua unatamani kujua hii ngoma imetolewa kwa ajili ya nani au nani inamhusu sana. Sasa hilo so jambo kubwa kwetu sisi. Sisi tuna mistari kadhaa humu ndani tunataka tuielezee, kwa sababu kama kidogo inaleta ukakasi. Moja ya kitu ambacho tukaona lazima turuke nacho ni kipande ambacho kinaitwa mtoto wa Kariakoo hawezi kuwa mshamba, nilikuwa star au nilikuwa bisho kipindi unauza siso. Ukikaa ukifikiria unaona ujumbe mbone kama unamhusu mzee baba lakini pia vile vile kuna ile ambayo kuna msemo fulani Alikiba amesema kwamba nimezunguka sana, nimekwenda Marekani, nikaenda Ulaya kote huko, lakini wewe kwenda tu mara moja unaanza zile mbwembwe nini nini nini. Hii misemo ukifuatilia vizuri unajua kabisa hapa inamhusu kabisa Simba, lakini wadau wanakuambia labda inaweza kuwa sisi tunasemekana, ndio msemo ambao tunaweza tukautumia. Lakini pia vile vile kuna moja ya ujumbe ambao Alikiba ameutoa ambao amesema kwamba sisi kazi yetu tunafanya kazi, au mimi nafanya kazi, lakini wewe kazi skendo, kazi skendo tu kila siku. Bana, hiyo ndio ilikuwa kitu ambayo tukaona kunani, wacha tuluke na wewe. Ni moja ya vitu ambavyo hayo ndio mengi ambayo yamejitokeza kwenye hii ngoma. Ngoma ina ujumbe mzito, ngoma kali, lakini pia vile vile ni ngoma ya tunaweza kusema ni ngoma beta sana kwa mwezi huu Septemba. Mimi nakukumbusha sana tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza. Na kama una comment katika hili, basi ingia kwenye page zetu hapo hapo za YouTube, juu hapo kwenye sehemu ya comment, kila kitu kitakuwa poa ile kidobao kabisa. Ciao.